Leo baada ya muda mrefu binti anaamua kumchana kwamba anampenda.
Tuwe pamoja.
Unaniahidi nini?
Na kwa hilo nitakupa mapenzi ya furaha na amani. Na chochote ambacho unachokitaka mimi nitakupa.
Leo dada ilibidi aongee kila kitu kwamba ni kiasi gani anampenda. Tena muda mrefu kweli anaanza kumpenda huyo kijana.
Wewe ni kijana.
Lakini leo ameona hatari. Nikiendelea kukaa hivi manake nitamkosa. Mabinti wanaokuja kasi wengi mno. Leo acha tu niweze kumwambia ukweli.
Kisha utavaa.
Tena namwahidi kwamba atamtunza, yani atamjali, aonekane samboi kama ni akani vile. I say, kama unavyojua tena vijana wanapenda mtelezo.
Nini?
Unaniahidi nini?
Kupa furaha na amani.
Hivyo tu.
Yaani kijana yeye anafikiria pesa, anafikiria vitu, eti anamwambia atanipa furaha na amani. Anamwambia mimi furaha ninayo.
Kwa sababu moyo wangu unakupenda.
Dada anamwambia kwa kuwa moyo wangu mimi unakupenda, nitakuwa tayari kufanya chochote kwa ajili yako wewe, yani kila kitu.
Kesi. Ni ngumu sana.
Na sitaweza kukuumiza hata mara moja, yani chochote ambacho utakihitaji kutoka kwangu utakipata.
Kupa moyo wangu furaha.
Ninachotaka ni kunifurahisha tu. Yaani kunifanya muda wote nikatabasamu. Wengi tunasema muscribe, tabasamu. Na hii ni moja kati ya bora sana kutoka kwake, tunamtambua sana, anaitwa Wembe aka Shimbaiza. Moja kati ya miamba ambao anakuja vizuri sana katika tasnia hii ya Bongo Movie. Hajai kuniangusha binafsi, niseme hajai kuangusha hata mara moja. Mashine. Ukiona tu ujue basi yes, mwamba huyo hapa amekuja na kitu kipya.